Vita dhidi ya magonjwa yanayosababishwa na uchafu vimeimarika kufuatia mradi wa maji wa shilingi milioni 1.2 katika kituo cha afya cha Dede katika kaunti ndogo ya Awendo, kaunti ya Migori. Afisa mkuu wa idara ya afya Mabel Chanzo amesema kaunti ya Migori inatumia zaidi ya shilingi milioni 1 kila mwezi kupambana na magonjwa yanayohusiana na uchafuzi wa mazingira na maji safi. Chanzo amesema mradi wa maji katika kituo cha afya cha Dede utasaidia kukabiliana na magonjwa katika eneo hilo.
Wash is very important. I want to tell you that 80% of all conditions that we see in our health facilities are wash related. So for us to really get rid of this, we really need water. Water is one package in wash that is very important. It helps us address a lot of hygiene conditions.
Today we have 8 tanks behind me, as you can see, beautiful Kentank tanks, very heavy duty, which will sustain the facility in terms of water moderation and even to serve the community and its environs.
The services will improve because with water, we'll improve on the quality of services we offer to our clients and will attract more clients to come and seek health services at Dede Health Center. Also, we'll use this water for hygiene purposes, whereby all our hand washing facilities will have water, all our inborn toilets will shall have water to use the inborn toilets.